Kama wizara ingeamua hivyo, ni moja kwa moja kwamba tungekuwa tunainasibisha kuingilia maamuzi ya mpira wa miguu ambayo ni entity nyingine ambayo inajitegemea kabisa.
Mm.
Ni tawala nyingine ambayo inajitegemea kabisa. Haina sehemu ambayo unaweza ukaja ukawaamrisha kwamba fanyeni hiki. Hakuna sehemu ya namna hiyo. Kazi ya wizara pamoja na baraza la michezo BMT ilikuwa ni kufahamu ni nini, kupata awareness ya kile ambacho kinaendelea kutoka kwa wahusika wa pande zote.
Mm.
Ndio maana wakaanza kusikilizwa Young Africans ambao unaweza ukasema ndo msingi wa tatizo ulipo.
Yes.
Yaani Young Africans ambao wanasema hawawezi kucheza nchi nyingine ndio ambao wanaweza kupa extra details za kwa nini hawataki kucheza huo mchezo na kwa nini wanaona kuna uhalali wa wao kuto kucheza huo mchezo.
Mm.
Kwa hiyo isingekuwa sahihi kusema ni kikao cha kwenda kutatua kilichotokea, bali ilikuwa ni kikao cha kwenda kusikiliza kilichotokezea, alafu baada ya hapo BMT pamoja na wizara kwa utashi wao na kwa umuhimu wa jambo lenyewe wanaweza kuwa na recommendations kulingana na walichokisikia.
Mm.
Wanaweza kuwa na mapendekezo ambayo sio lazima yawe ni maamuzi.
Mm.
Ya mapendekezo yao mengi yatajikita kwenye eneo la kushauri zaidi.